Madam Safina akaanza kumwambia Nancy kwa hasira, hivi wewe ndo unaujua sana ustaarabu eh? Laiti kama ungekuwa kweli unaujua ustaarabu, ungenifanyia ya mambo unanifanyia ya kutaka kuniharibia biashara yangu. Au huu ndo ustaarabu wako eh? Nancy akamjibu, Madam Safina, wewe ni rafiki yangu sana ujue. Kwa nini unafanya hivi? Ina maana hautaki mimi nimpende Farhani. Unataka niendelee kuhangaika kwa kila kijana, si ndio eh? Mbona wewe umetulia na Ima na hamna anayekusumbua? Madam Safina akamjibu, Ima nilimpata akiwa sio kwenye biashara yangu. Na hata wewe nilivyokushauri kwamba utafute kijana kutulia naye, nilikutahadharisha mapema kuwa usitafute kati ya vijana wangu. Kwani si ukatafutie wengine huko nje? Ni lazima Farhani wangu au? Nancy akamjibu, nimempenda Farhani na wala sio hao wengine. Madam Safina akasema, Nancy, sitaki kugombana na wewe. Najua ni wapi tulikotoka, mambo mangapi tumefanya na vingapi tunasaidiana. Tafadhali naomba unirudishie Farhani wangu. Yule si mwazimi, simkopeshi, simgawi wala simuuzi. Sawa eh? Kama pesa zako nimeshakurudishia, sina haja nazo. Mimi Farhani ndio wa maana kwangu kuliko hata hizo pesa zako. Ndio maana nilimtoa mtaani, nikamuogesha, nikamng'arisha mpaka wewe unavyomuona hivyo. Nakupa siku moja Nancy, Farhani au amerudi nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Nancy, narudia kukuambia, nakupa siku moja tu, Farhani au amerudi nyumbani kwangu. Full stop. Kisha Madam Safina akafungua mlango na kutoka nje. Wakati huo Nancy anafyonya na kusema kwa sauti ya chini, Farhani hawezi tena kurudi kwako. Madam Safina, hiyo imekula kwako, sahau kuhusu Farhani kurudi kwako. Muda huo Ana akiwa amekaa na mdogo wake Faraji wanakunywa juisi, ndipo Faraji alipoanza kumwambia dada yake, dada Ana, huyu rafiki yangu anaonekana ni mkarimu sana na jinsi alivyo na roho nzuri vile. Nimejikuta naipenda hii kazi ghafla. Japokuwa mwanzo nilikuwa hata sijaipenda, bali nilikuwa najilazimisha tu kwa sababu sikuwa na jinsi. Ana akasema, Jeni, kwa kweli Jeni ana roho nzuri sana, na kwa kweli tumetoka mbali. Tangu enzi hizo alikuwa na maisha magumu sana na mumewe. Mimi ndo nilikuwa nachukua chakula nampa, anakula na mume wake. Lakini maisha bwana, eti leo hii yeye ndo ananiajiri mimi. Ila kwa kweli namshukuru sana, maana tangu shemeji yako atoweke pale nyumbani ghafla, kwa kweli nilishakata tamaa. Nikasema sasa ndo tunakufa njaa. Maana na wewe ile kazi yako ya mwanzo ndo mambo yalikuwa vile vile, mara mshahara haulipwi mdogo wangu. Lakini leo hii alhamdulillah tuko hapa tunapulizwa kiyoyozi. Faraji akatabasamu na kusema, yaani da, ujue dada, nimejikuta mpaka nimemkumbuka rafiki yangu Farhani. Laiti kama ningekuwa najua mahali alipo, basi ningemfuata ili aje hapa tufanye kazi pamoja, aweze kumsaidia mama yake kule kijijini. Lakini ndio hivyo, sijui ni mahali gani alipo mpaka sasa. Ana akasema, ni kweli kabisa, yaani Farhani angeweza kumsaidia mama yake kwa kila kitu kutokana na hii kazi. Lakini ndio hivyo sasa, hatujui ni mahali gani alipo. Ila mi naamini huko aliko Mungu atamsaidia. Naamini hivyo. Faraji alitabasamu huku akikumbuka nyakati mbalimbali alizokuwa na rafiki yake Farhani, ambaye kwa sasa muda mrefu umepita bila ya kuonana wala kusalimiana.
Ilipofika saa 11 jioni, wakati Emmanuel anajiandaa kutoka ofisini kurudi nyumbani kwake, mara mlango ulifunguliwa, akaingia Switi Pili huku akisema, "Hello baby." Emmanuel akasema katika hali ya kuchukia na kulalamika, "Ah, Switi Pili, hebu nipe na muda basi wa kupumzika na mimi jamani. Ina maana hivi kila saa unataka tuwe tunaonana, mara tunafatana mpaka ofisini. Hivi ujue mimi ni mume wa mtu na ni mpenzi wa rafiki yako Madam Safina. Sasa unadhani labda mimi ni mtu wa namna gani ambaye unataka nijigawanye kwa wanawake watatu wote ni wagawawe katika wakati sawasawa?" Switi Pili akasema, "Hebu nipokee kwanza jamani, baby. Muda wote ukiniona mimi unalalamika." Hapo ndipo wawili hao walipokumbatiana na kila mmoja akambusu mwenzake. Kisha Switi Pili akasema, "Wanaume wa Kiislamu wanamiliki mpaka wake wanne. Sasa ndio utashindwa wewe kwa wanawake watatu? Ah, jamani. Hata hivyo sija hapa kwa ajili ya jambo hilo. Kilichonileta hapa ni kwa sababu nimekuletea zawadi. Sijui unanielewa mpenzi wangu? Nimekuletea zawadi iko nje." Emmanuel akasema, "Mimi siwezi kutoka nje na wewe kwa sababu leo mimi sijaja na gari langu. Kwa hiyo mke wangu ndiye ananifuata hapo ofisini. Je, akitukuta mimi na wewe nje, unadhani atatuelewaje?" Switi Pili akasema kwa sauti legevu, "Oh baby please, just for a few minutes please." Emmanuel akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa. Alafu Switi Pili akamshika mkono Emmanuel akatoka naye mpaka nje ambako alikuta kuna gari mpya aina ya Range Rover Sport new model. Emmanuel aliyatoa macho kwa mshtuko na kubaki mdomo wazi akimshangaa Switi Pili. Kisha Switi Pili akatoa funguo ya gari hilo kwenye pochi yake akampatia Emmanuel huku akimwambia, "Hii ndo zawadi yako na kila kitu kuhusu ile gari nimeweka pale kwenye siti ya nyuma. Pia nimeshalipia bima na kila kitu. Kwa hiyo unaweza hata ukaanza kulitembelea leo." Emmanuel akasogea katika gari lile akalitazama kwa umakini, kisha akageuka na kumkumbatia Switi Pili huku akimwambia kwa sauti ya upole sana, "Ah, asante sana baby." Switi Pili akamjibu, "Wala usijali baby. Alafu baby usinikumbatie kiasi hiko mpaka watu waanze kuwa na mashaka na sisi jamani. Aya basi, ngoja basi mimi nikuache. Kwaheri." Switi Pili akaondoka na kumwacha Emmanuel akiwa ameegamisha kichwa juu ya gari lile. Lakini punde si punde, Emmanuel alishtuka sana baada ya kusikia sauti ya Madam Safina akimuita. Emmanuel alinyanyua sura haraka na kuonekana kuchanganyikiwa kwa mshtuko. Wakati huo ikiwa Madam Safina anaanza kumshangaa Emmanuel na lile gari. Shuga Mama.